Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na huyu dada moja ambaye aliweza kutrend kweli kweli akisema kwamba yeye ndo alihusika kumtengeneza Alikiba, kumtengeneza ile makeup ambayo alionekana watu wakasema kwamba oh, Alikiba amemkosea, amekuwa vibaya, Alikiba amemharibu kweli kweli, na akasema kwamba eti Alikiba ni bahili, Alikiba hatoi pesa kwa sababu anapenda vitu vya bei sana, kwamba Alikiba hana nyota, Alikiba havumi. Yule mdada kikweli aliweza kuongea mambo mengi sana akimkashifu King Kiba, na watu wakasema kwamba mashabiki zake na Alikiba wakasema kwamba wewe dada, wewe unakosea sana, unamchafua mtu ambaye ni blandi. Na baadaye uongozi wa Kings Music ukaja ukatoa malalamiko yao na kusema kwamba tutamchukulia hatua huyu ambaye amemsema Alikiba vibaya, anamtukana na kumdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii, watamchukulia hatua za kisheria. Na watu wakasema kwamba wakawa wanasubiri sasa waweze kuona kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwa huyu dada ambaye amemchafua Alikiba na kusema kwamba Alikiba bana hana nyota kama wasanii wengine ambao tunawafahamu, akitolea mfano kina Harmonize, Diamond, Rayvanny, hivyo kama ndo wasanii ambao kikweli wana nyota, hata wakipita mtaani basi watu lazima washoboke na hao wasanii kwa sababu ni maarufu sana, ni watu ambao wanafuatiliwa, wana nyota, nyota zao ziko zinang'ara kwelikweli. Dada mwisho wa siku bana kimemkuta kitu bana, kimemkuta kitu na sasa hivi ameweza kupost kuna video hapa, naona ameambiwa aombe msamaha mbele za umma, sehemu ambapo ulienda kuongea yale mambo yako ukamdhalilisha Alikiba, basi naomba uombe msamaha huko huko. Na inaonekana dada huenda hata amepigwa hata kipigo cha hatari, huenda ameenda amekamata hata polisi, kwa sababu unamharibu Alikiba, unamchafulia brand yake. Alikiba pia unamharibia mambo yake mengi. Lakini dada watu amekiri kabisa na kusema kwamba Alikiba hajawahi kumuona wala hajawahi kukutana naye sehemu yoyote, ila tu kama huwa ni kama ni kumuona basi anamuona kwa mbali yule kule Alikiba, au anamuona kwenye videos kama wanavyomuona watu wengi. Kwa hiyo anasema kwamba haja hiyo makeup hakufanya yeye, na anaomba msamaha na namuomba Alikiba, naomba uongozi pia na mashabiki wa Alikiba waweze kumsamehe, hatarudia tena. Maana yake kimemkuta kitu baada kuwa amemkosoa na kusema kwamba Alikiba ni bahili, hana pesa. Huyu akaja kusema kwamba dada aliyemtukana na kumchafua Alikiba ajitokeza na kuomba msamaha. Hii ni baada ya uongozi wa Alikiba kuchukizwa na kitendo hicho alichokifanya huyu dada na kuahidi kumtafuta na kumchukulia hatua. Dada huyu alisema Alikiba hakuwa na pesa ya kumlipa, ndio maana alimfanyia makeup mbaya, jambo ambalo si kweli. Na baadaye ameamua kuja kuomba msamaha baada ya uongozi wa Kings Music kumchukulia hatua. Wasa kwamba na kisura chake kama anakula pela bichi. Wasa kwamba utasikia akatuma na WCB. Wasa kwamba na sura yake sasa jamani, yani kwa kweli wanawake wengine mnapenda kujitafutia matatizo tu bure. Wasa kwamba asisamehewe jamani na shauri, maana alilipwa kwa ajili ya kumchafua ili apate kiki, akisamehewa atarudia tena. Wasa kwamba sasa kama ni mashabiki tumekataa kukusamehe, unasemaje sasa wewe dada? Wasema Aunty Lulu, mbona wewe una umaarufu mkubwa tu, umeshacheza movie kibao, unatafuta nini tena jamani? Tena unacheza movie vizuri tu, napenda sana kazi zako, sijui kimekukuta nini mpaka leo hii unaanza kuingia tena kutafuta sifa za kijinga. Wasema eti alikuwa hana hela ya kumlipa, yani wewe ni mjinga, unanunuliwa kijinga kijinga tu nakubali, unaenda unafanywa interview, mwisho wa siku yamekukuta sasa na akili zako za kijinga hizo. Wasema kama mimi ndo Alikiba huyo anampeleka mahakamani akaonje nyota ya jiwe, akaonje nyota ya jiwe kwanza. Baada ya jota ameandika nyota. Wasema nimepost clip zenye maneno zaidi ya 300 ya Kiswahili kwenda Kiingereza ya nyota. Okay. Wasema kwamba I wish Diamond angemfanya hivi yeyote anayemwongelea vibaya, maana wanamtukana watu wengi sana, lakini Diamond huwa anakaushia tu, maisha yanaendelea. Wasema huyo ni Angela. Wasema kwamba Alikiba sio Angela, alizalilisha mwenzie mitandaoni, aliona ni sifa sana, sasa ameakanyaga kwa Alikiba na kimemkuta kitu. Wasema King Kiba nilikwambia awe fundisho, nashukuru amefanya kazi vizuri na sasa limekukuta jambo, mpumbavu na sura yako hiyo. Sura imemshuka sasa jamani. Watanzania wengi tuna matatizo ya akili, yani tunaishishi tu kama migongo nyuma ya migongo ya watu. Wasema huyu akili zake waga sio nzuri kiukweli. Wasema kwamba lakini huyu dada si ndio yule aliyemwongeaga Angela vibaya au unamfananisha? Ndo yeye. Wasema kwamba na hata hizi online sijui huwa zinahusika kutafuta watu, okay? Mkishaharibu mnakuaga wapole, ifike mahali mtu akikosea na akionekana sio mara moja tu ni tabia yake, hakuna cha kusamehewa, aadhibiwe ili iliyofundishwa kwa watu wengine. Mnakera sana, yani mnaboa hadi sio poa. Kwa manake achukuliwa hatua ambayo ni nzito zaidi kuliko hiyo ambayo amechukuliwa. Wadau wanakuambia hivyo kwamba ukiona imezidi sana, basi itakuwa ichukuliwa hatua ambayo kiukweli itakuwa ni fundisho kwako na wengine wote wasije karudia ujinga kama huu ambao unakuwa unafanyika kwa baadhi ya watu. Kwa manake muwe makini sana, mtakuja kufungwa bure. Huyu anasema kwamba wakisema kwamba uwi da vichani wengi bongo wa rahi, hakuna kumsamehe huyu dada, ni mpumbafu. Yani mimi ningekuwa Alikiba siwezi kutoa msamaha kwa mtu kama huyu. Wasema natamani sana kila ambaye anakuaga anamsema msanii mtandaoni wawe wanafanyiwa hivi, kwa maana uhuru umepitiliza sana. Kama tupo Marekani wakati huku hatuna freedom of speech, kwa nini watu wanakuwa wanachafua wenzao tena kuwataja majina kabisa? Sio vizuri jamani, aliyofundishwa kwa watu wengine ili waache ujinga huu ambao wanaufanya. Kikweli wanakera sana, alafu wanaboa. Yani wanakera hadi wanaboa, sio poa. Kikweli mimi sipendezwi na watu wa hivi hata kidogo. Huyu anasema kwamba wameshamminya kolo. Wanasema kwamba fala ng'ombe hii, huyu si ndio alifanyaga anatoa siri za Angela. Yani anapenda sifa sana, akipewa pesa kidogo anakuja kuanza kutukana watu. Wasema kwani alipokuwa anampaka kulikuwa hakuna hata kioo cha kujitazama jamani. Wasema huyu alitumwa kabisa, yani amchafua Alikiba, maskini wa Mungu. Alikiba kumbe si mtu wa mchezo mchezo. Koma sasa, yamekukuta, kimekukuta kitu, nadhani sasa utajifunza na utajua jinsi ya kuishi na watu wakubwa kama kina King Kiba. Nadhani akili imekukaa sawa. Watu wanamwambia akili itakuwa imekukaa sawa. Wanasema da, hii dunia ina mambo kwelikweli, muone ilivyokuwa mpole. Kings Music sio WCB mzee. Wasema kwamba haha, huyu mwandishi wa King Music aambiwe haitwi makeup ni makeup. Wasema kwamba angekuwa tu wangekuwa tu na tamaa zako za kijinga. Sema kwamba hakuna kusamehewa, si ulisema hakushtui kwa chochote. Sasa kimekukuta kitu unaanza kuomba tena msamaha ya nini sasa jamani? Wewe ulijifanya ni mwamba. Endelea sasa kupambana tukuone kama kweli wewe ni mwamba kama ulivyosema, unayaweza mambo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi katika subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja, alafu baadaye maana yake hapo unakuwa turn on notification, ikienda kupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Na baadaye endapo ja aki brace. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi kusogezea update zote ambazo unakuwa unapita nazo kila siku kila wakati. See you once you see me again.